Manara ngapi? Manara ngapi? Tuendelee hapo.
50, 70.
Tunaendelea tena hapo. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Amna, umri wake mimi naujua. 75. Tutumie hii. Haya. Tatu hapo. Naomba tuimbe wote. Naomba uimbe wote.
Haji Manara leo ni siku yake ya kuzaliwa na amesherehekea kwa namna tofauti. Yuko hapa na mtoto Malcom, tuongee naye tujue nini hasa kimemfanya siku yake hii ya kuzaliwa amesherehekea tofauti hivi. Haji, habari?
Salama.
Kilichokufanya umesherehekea leo siku yako ya kuzaliwa tofauti hivi ni nini hasa kilichokugusa?
Nimefurahi kwanza kwa kuongeza mwaka na nimeamua kwanza fanya vitu viwili. Kwanza kutembelea wagonjwa hospitali Ocean Road, lakini pili na mate wangu Malcom ambaye tumezaliwa siku moja. Nimefurahi sana kuwa naye hapa White Sands na familia yake. Tumekata keki pamoja na mimi nikiwa na mke wangu, tumeenjoy, tumekula lunch pamoja, tumeleta zawadi kutoka Asas. Tumefurahi naye amefurahi. Malcom ni mtoto mzuri, yuko very happy, very humble, very strong. Yani nimefurahi sana pengine kuliko birthday zangu zote.
Cha kuambia Watanzania na wanamichezo kwa ujumla siku zao za kuzaliwa au vitu special ambavyo wakifanya wafanye na watu wa aina hii, unawaambiaje?
Yes, kupanga ni kuchagua na si dhambi kufanya hizo sherehe zao, lakini kujumuika na watu tofauti tofauti nao kwa wafariji inaleta nafsi yako wewe mwenyewe, tunajisikia raha kwanza nafsi yako wewe mwenyewe. Lakini la pili, unamrudia Mwenyezi Mungu. Mungu kila mwanadamu kamuumba katika namna yake. Watu wengine wanahitaji kufarijiwa, wanahitaji kusapotiwa. Tuendelee kusapotiana. Sisi tunaunganishwa na taifa letu pamoja na changamoto zetu za maisha. Kwa hiyo tushikamane katika kila changamoto tunaokuwa nayo, tusaidiane, tufarijiane. Sisi kusema kweli mimi kusema kweli sijawahi kusema kweli, nimefurahi sana. Nimefurahi sana kukutana na Malcom sana.
Cha kumwambia chochote mtoto Malcom?
Nampenda sana. Nampenda, yani kwanza ana ujasiri ambao umenifanya nione raha. Yani ana ujasiri mkubwa ambao mimi sijui kaupata wapi. Mwenyezi Mungu ana shani zake. Ana ujasiri, yuko happy. Yani yeye anatusemesha kuliko hata sisi. Kwa hiyo imenivutia sana. Nimejisikia raha sana leo sana, alhamdulillah.
Mimi Haji Manara nikutakie heri ya siku ya kuzaliwa.
Asante na ni heri nyingi kwenu. Lakini usijali, nitamwambia Mohamed siku moja aje akutembelee.
Yeah. Inshallah. Sababu mimi anani-inspire anapopambana na maisha yake. Yeah, akani-inspire sana.
Kweli kweli. Kweli eh?
Yeah.
Sasa Malcom, itabidi nikutafutie mke bwana.
Yeah. Yeah, inshallah. Sawa.
Are you ready?
Sawa tu. Awe mwema tu.
Mbona cheka? Eh?
Awe mwema tu.
Awe mwema. Sifa za mwanamke unamtaka ziwe.
Awe na upendo, awe na subira kama mimi nilokuwa nayo.
Aha. Kweli.
Yeah, asibadilike, awe mwema kila siku.
Inshallah basi Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mke mwema kama mke wangu.
Inshallah. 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 Yeah, inshallah.
Mohamed.
Mpigie Insta nani?
Bana na kijana mmoja yule mtoto wa Masoud Kipanya analia kukuona, yani anataka kukusalimia, yani yule mtoto mwenye ulemavu alionani, hebu msalimie.
Mpigie video call. Ah, muscular dystrophy.
Just say hello. To.
Ai, mpigie video call nimuone uso wake.
Mwambie, atamwambia.
Halo, halo, MO Dewji, salamu alaikum. Salamu alaikum. Weka loud speaker.
Ujambo?
Sijambo, namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Mwambie basi Haji rafiki yangu atakuleta ofisini kwangu Haji.
Sawa, inshallah. Tamwambia inshallah.
Inshallah. Mwambie Haji rafiki yangu Haji.
Sawa, naomba unipigie video call nikuone.
Asa.
Nikuone.
Hamna shida, we Haji mwambie akulete Haji.
Sawa, inshallah. Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Haya Mohamed, asante, nitakupigia basi, nitamwambia siku moja bana tumsalimie.
Asante.
Haya, asante.
Sawa.
Asante.
Inshallah.
Unakumbuka nini?
Juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako. Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.